Lile bwana ambalo linasubiriwa na Watanzania cha Kibegi limefika hapa salama Marangu Gate, tayari kabisa kwa kuanza safari ya kuelekea kileleni kwa ajili ya uzinduzi. Wewe mwenyewe binafsi, mapokezi ambayo mmeyapata hapa, lakini matarajio ya Watanzania pamoja na wanasimba hususan kwenye jezi hii unayazungumziaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa Kilimanjaro salama. Kama unavyoona kibegi chetu cha jezi kimekuwa ni kibegi maarufu nchini Tanzania na nje ya nchi, lakini ninapenda kuwahakikishia wanasimba kokote nchini na walioko nje ya nchi, tuna jezi bora, tuna jezi nzuri, tuna design nzuri ambayo ipo standard, tuna jezi ina viwango vya kimataifa kabisa. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, watafurahikia. Jezi hii ni bora ambayo tumezingatia maeneo yote, vijana, watu wazima, wazee, diplomatic people, watu wa government, kwa hiyo na watu wote kiukweli. Kwa hiyo tumetengeneza jezi ambayo nasema haijawahi kutokea nchi hii. Kwa hiyo Watanzania, wana Simba, wana michezo, watu wa football na watu wote wataipenda jezi hii ya Simba msimu huu wa 2023 2024.
Ndio, Sandaland the only one, jina kubwa ambalo limeshafanya biashara za jezi kwa miaka mingi na imefanya vizuri. Umekuja kwenye timu kubwa kwa maana Simba Sports Club Tanzania na Afrika. Unadhani utakizi ile haja ya wanasimba pamoja katika ushindani na jezi nyingine za watu wengine?
Kikweli sisi tumetengeneza jezi bora ambayo itakizi viwango vya kimataifa, ambayo itakizi wanasimba kiu yao. Najua wanasimba wana kiu kubwa ya kusubiri jezi msimu huu. Kwanza jezi zipo za kutosha, jezi ni nyingi, jezi zitafika nchi nzima mpaka hapa Moshi, hapa Marangu, Kigoma, Mwanza, Tabora na sehemu zingine zote, Dodoma na kadhalika. Jezi hizi zitafika. Jezi ni bora, napenda kuhakikishia tena, jezi ni nzuri ambazo hakuna klabu nyingine yoyote ambayo ishatoa jezi hizi kama hizi tunazozitoa kesho kutwa.
Kwenye unaposema jezi ni bora, maanake imepitia kwenye mchakato wa kutengenezwa. Je, wakati mnaitengeneza kulikuwa kuna mbunifu ndani yake ama?
Ndio. Yeah, mbunifu yupo, lakini sasa siwezi kuzungumza leo hii, utasikia tarehe 21 nani aliyebuni, nani pale klabu ya Simba tutakuwa live tarehe 21. Kwa hiyo nisimalize utamu, lakini jezi ni nzuri. Kwa hiyo washabiki wa Simba wakae mkao wa kula, wajiandae popote walipo nchini waweze kufanya oda zao ili waweze kupata mizigo yao mapema. Lakini jezi hii haiwezi kuwa adimu. Jezi itapatikana nchi nzima na kila mwana Simba na kila mshabiki wa mpira atapata jezi kwa wakati huo huo, na hakutokuwa na kugombania wala kupigana wala mbamba mbamba mbamba. Jezi ni nzuri na zina viwango vya kimataifa.
Na sio vifungashio, jezi sio vifungashio hivyo.
Kiukweli kwa nini Kilimanjaro? Kwa hiyo sisi ni timu ya kwanza kuweza kufungua. Unajua mlima Kilimanjaro ndio mlima wa kwanza Afrika. Kwa hiyo ni sehemu ya kihistoria. Alafu tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tuya. Kwa hiyo sisi ndio timu ya kwanza, klabu ya kwanza kufanya uzinduzi katika mlima Kilimanjaro.
Hebu tuelezee idea ya kibegi ilikujaje kujaje na kwa nini uliamua iwe kibegi?
Unajua Sandaland ni mtengenezaji wa nguo kwa zaidi ya miaka 20 na muuzaji pia. Kwa hiyo tuna idea nyingi kwa sababu ni kazi ambayo iko kwenye damu, tunaijua na tunaimudu.
Kibegi kimetrend, unajisikiaje?
Anajisikia vizuri sana na wana Simba wanafurahi, wanaona kitu chao kiko juu. Hakuna klabu nyingine yoyote ambayo iko juu kuliko Simba. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni habari ya Afrika. Na usajili umesikia usajili mwaka huu. Umesikia usajili mwaka huu. Kwa hiyo jezi hii itabeba makombe yote.
Hatuna free agent.